Wanaochimba kwa jina la Yesu ni watu wa maombi. Wale ambao hawana maombi wala jina la Yesu, wana vitu kiunoni, wana vitu wapi, wanakaa ushirikina shirikina. Wengine hata hivi naongea hapa amevaa hirizi au ni wasachi. Umevaa hirizi hiyo, umefunga kitambaa cheusi, umefunga kitambaa chekundu, umeweka hapo. Watu wanatembea wana power banki. Power bank maana yake hirizi, wanazo hapo. Huyo mtu unategemea kanisa ataenda, unategemea maombi ataenda, unategemea okoke. Anasema nikiokoka maana yake nitakata hirizi, nikiokoka nitaacha ushirikina, nikiokoka. Ndio maana unasikia kanisa kanisa. Mwongo, ana madudu aliyoyabeba. Wengine hivi naongea hapa, kwenye kitanda chake ameweka hirizi, mlangoni hirizi, si wapi hirizi. Yani unashangaa, una kanyumba kana vyumba vitatu umeweka hirizi. Ukijenga gorofa si utaweka floor moja ishi muganga? Ushirikina. Ukiona mtu anakataa wokovu, ujue kuna sababu. Huwezi kukataa Yesu hivi hivi, huwezi kukataa neno hivi hivi. Kuna mavitu shetani ameyapandikiza ndani yako. Ndio maana huna habari na kanisa, huna habari na kitu gani, maana shetani amekamata. Kama sio mshirikina ni maraya.